Promover TV, a home of testimonies.
Karibu katika mwendelezo wa kitabu cha kwanza cha Henoko cha Kiyahudi kinachosimuliwa kwako nami Jacktan Msafiri. Karibu tuendelee. Kitabu cha Henoko sura ya 60 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa 500 na mwezi wa 7, siku ya 14 ya mwezi wa maisha ya Henoko, katika mfano huo nikaona mbingu za mbingu zikitetemeka kwa nguvu, na jeshi lake aliye hai juu, na malaika 1000 mara 1000 na 10,000 mara 10,000 walisumbuliwa sana. Mstari wa pili. Kisha nikaona mkuu wa siku ameketi juu ya kiti cha utukufu wake, na malaika wenye haki wamesimama karibu naye. 3. Tetemeko kuu likanishika, hofu ikanishika, viuno vyangu vilipinda na kulegea, na mwili wote ukayeyuka, nikaanguka kifudifudi. 4. Mikaeli mtakatifu akatuma malaika mwingine mtakatifu, mmoja wa wale malaika watakatifu, naye akaniinua. Na aliponiinua, roho yangu ilirudi, kwa maana sikuweza kustahimili mambo haya, jeshi hili na kule kutetemeka kwa mbinguni. 5. Mikaeli mtakatifu akaniambia, kutetemeka namna hii ni kwa ajili ya maono gani? Hadi leo ilikuwa siku ya rehema yake, naye alikuwa mwenye rehema na si mwepesi wa hasira juu ya wale wakaao juu ya dunia. 6. Lakini litakapofika siku na mamlaka na hukumu na hukumu, ambaye Mola mlezi wa roho ameitayarisha kwa ajili ya wale wanaosujudu hukumu ya uadilifu, na kwa ajili ya wale wanaoikanusha hukumu ya uadilifu, na kwa ajili ya wale wanaoshika amri zake. Siku hiyo imetayarishwa agano kwa ajili ya waliochaguliwa na mtihani kwa wenye dhambi. 7. Na siku hiyo watashiriki mazimu wawili, jike tu aitwaye Leviathan, watakaa katika kilindi cha bahari juu ya chemchem za maji. 8. Lakini mwanamume huyo anaitwa Behemothi, ambaye anakaa pamoja na kifua chake jangwa tupu liitwalo Dintine, upande wa mashariki mwa bustani, watakamo wateule na watakatifu, ambapo babu yangu alichukuliwa, mtu wa saba kutoka kwa Adamu wa kwanza ya wanadamu ambao Bwana wa Roho aliwafanya. 9. Nami nikamwona yule malaika mwingine, kwamba alinionyesha uwezo wa wale majini, jinsi walivyotenganishwa siku moja, na kwamba mmoja alishuka katika vilindi vya bahari na mwingine kwenye nchi ya jangwa. 10. Naye akaniambia, wewe mwanadamu, unatamani kujua hapa yaliyo siri? 11. Kisha yule malaika mwingine aliyekwenda pamoja nami akanena nami, akanionyesha mambo ya siri, ya kwanza na ya mwisho, yaliyo mbinguni juu na yaliyo chini ya nchi, na katika miisho ya mbingu, na juu ya misingi ya mbinguni, na katika hazina za pepo. 12. Na jinsi roho zinavyogawanyika, na jinsi mizani inavyofanyika, na jinsi chemchemi na upepo zinavyohesabiwa kulingana na nguvu ya roho, nguvu ya nuru ya mwezi, na hiyo ni nguvu ya haki, na mgawanyiko wa nyota kwa majina yao, na jinsi kila mgawanyiko unavyogawanywa. 13. Na ngurumo sawasawa na mahali zinapoanguka, na migawanyiko yote ifanywayo kati ya miale ya umeme, ili kuwe na umeme, na majeshi yao yatii. 14. Kwa maana ngurumo ina mahali pa kupumzika kwa kungojea sauti yake, na radi na umeme havitengani. Na ingawa hata mmoja, wote wawili huenda pamoja kwa roho na hawatenganishwi. 15. Maana umeme unapomulika Ngurumo hutoa sauti yake, na roho hustarehesha wakati wa mwako na kugawanya sawasawa. Kwa maana hazina ya miali yao ni kama mchanga, na kila mmoja wao kwa kumeta kwake anashikiliwa na hatamu na kurudishwa nyuma kwa uwezo wa roho na kusukumwa mbele kulingana na hesabu ya maelekezo juu ya dunia. 16. Na roho ya bahari ni ya kiume na yenye nguvu, na kwa kadri ya uwezo wa nguvu zake huivuta nyuma kwa hatamu, na hali kadhalika inasukumwa mbele na kutawanywa katika milima yote ya ardhi. 17. Na roho ya theluji ni malaika wake, na roho ya mvua ya mawe ni malaika mwema. 18. Na ameacha kwenda roho ya theluji kwa sababu ya nguvu zake, na ina maalum roho, na kinachopanda kutoka humo ni kama moshi, na jina lake ni baridi. 19. Na roho ya ukungu haiunganishwi nao katika hifadhi zao, bali ina hifadhi maalum, kwani mwendo wake ni katika uwazi na mwanga wa giza, na wakati wa baridi na wakati wa kiangazi. Na hifadhi yake ni nuru, na ni ya roho, ni malaika wake. 20. Na pepo ya umande ina makao yake katika ncha za mbingu, na imeshikamana na hifadhi za mvua, na mkondo wake ni wakati wa baridi na wakati wa kiangazi, na mawingu yake na mawingu ya ukungu yameunganishwa, na moja hutoa kwa mwingine. 21. Na pepo ya mvua inapotoka kwenye hazina yake, malaika huja kuifungua ghala na kuitoa nje, na inapotawanywa juu ya ardhi yote, na pia kila inapounganishwa na maji ya ardhi. 22. Maana maji hayo ni kwa ajili ya hao wakao juu ya nchi, kwa maana wao ni chakula cha dunia kutoka kwa aliye juu, aliye mbinguni. Kwa hiyo mvua ina kipimo chake, na malaika hupokea. 23. Hayo yote niliyaona kuelekea bustani ya watu wema. 24. Malaika wa amani aliyekuwa pamoja nami akaniambia, mahalifu hawa wawili wamewekwa tayari kulishwa kulingana na ukuu wa Mungu, kwamba adhabu kutoka kwa Mungu zisiwe bure, na wana watauawa pamoja na mama zao, na watoto pamoja na baba zao. 25. Zitakapofika adhabu zitokazo kwa Mola mlezi wa pepo, itatulia juu yao, ili zisiwapate bure adhabu zitokazo kwa Mola mlezi wa roho. Baada ya hapo kutakuwa na hukumu katika rehema yake na subira yake. Sura ya 61 mstari wa kwanza. Sura ya 61 mstari wa kwanza. Kisha nikaona siku zile kwamba wale malaika walipewa kamba ndefu, wakajitwalia mbawa, wakaruka, wakaenda upande wa kaskazini. Mstari wa pili. Nami nikamuuliza malaika nikisema, mbona hawa wamechukua zile kamba ndefu na kwenda nazo? Naye akaniambia, walitoka kwenda kupima. 3. Malaika aliyekwenda pamoja nami akaniambia, hawa walete vipimo vya wenye haki na kamba za wenye haki, ili walitegemee jina la Bwana wa roho hata milele. 4. Na waliochaguliwa wataanza na kukaa pamoja na wateule, na hatua hizi zitatolewa kwa imani, yaani uaminifu, na itaimarisha neno la haki. 5. Na vipimo hivi vitafichua siri zote za vilindi vya dunia, na wale walioangamizwa na jangwa, na wale walioliwa na samaki wa baharini na wanyama, ili warudi na kuunga mkono wao wenyewe katika siku ya yule mteule. Kwa maana hakuna atakayeangamizwa mbele za Bwana wa roho, na hakuna awezaye kuangamizwa. 6.
Ndipo wakapokea amri wote wakao juu ya mbingu, na uwezo moja, na sauti moja, na nuru moja, kama ule moto. 7. Na huyo kwanza walimbariki na kumwinua na kumtukuza kwa hekima, na kujionyesha kuwa na hekima katika usemi na katika roho ya uzima. 8. Na Bwana wa pepo akamweka mteule wake juu ya kiti cha utukufu wake, na atakayehukumu matendo yote watakatifu walio mbinguni, na kuyapima matendo yao kwa mizani. 9. Na atakapoinua uso wake kuhukumu njia zote zilizofichwa kwa neno la Bwana wa Roho, na njia yao katika njia ya hukumu ya haki ya Mungu aliye juu, basi wote watasema na sauti moja, na barikini, msifuni, mlitukuze na kulitukuza jina la Bwana wa Roho. 10. Ndipo watapiga kelele jeshi lote la mbinguni na watakatifu wote walio juu, na jeshi la Mungu, makerubi na maserafi na ofanin, na malaika wote wenye uwezo, na malaika wote wa ukuu, na wateule moja na mamlaka nyingine duniani juu ya maji siku hiyo. 11. Naye atapaza sauti moja na kubariki na kutukuza na kusifu na kutukuza katika roho ya imani, yaani uaminifu, na katika roho ya hekima na saburi, na katika roho ya rehema, na katika roho ya hukumu na amani, na roho ya wema. Na wote watasema kwa sauti moja, na lihimidiwe, na lihimidiwe jina la Bwana wa Roho milele na milele. 12. Na wote waliolala mbinguni watambariki, watakatifu wake wote walio mbinguni watambariki, na wateule wote wakaao katika bustani ya uzima, na kila roho ya nuru iwezayo kubariki na kutukuza na kusema mtakatifu kwa jina lako takatifu, na wote wenye mwili ambao watalisifu na kulibariki jina lako milele na milele. 13. Kwa maana rehema za Bwana wa Roho ni kuu, naye si mwepesi wa hasira, na matendo yake yote na uwezo wake wote, kwa vile alivyofanya, amewafunulia wenye haki na wateule jina la Bwana wa Roho. Sura ya 62 mstari wa kwanza. Na hivi ndivyo Bwana alivyowaamuru wafalme na wenye nguvu na waliotukuka na hao wakaao juu ya nchi, akasema, fungua macho yako na uziinue pembe zako, kama waweza kumtambua aliyechaguliwa. Mstari wa pili. Bwana wa pepo ameketi katika kiti cha utukufu wake, na roho ya haki ikamiminiwa juu yake, na neno la kinywa chake likawaua wenye dhambi wote, na waovu wote wakaangamizwa mbele ya uso wake. Mstari wa tatu. Ndipo siku hiyo watasimama wafalme wote na wenye mamlaka na waliotukuka na hao washikao nchi, nao watamwona na kujua ya kuwa yeye ameketi katika kiti cha utukufu wake, na ya kuwa wenye haki wanahukumiwa kwa haki mbele zake, na kwamba hakuna neno lisilo na maana mbele yake. 4. Na uchungu utawajilia kama mwanamke aliye na utungu, na kuzaa kwake ngumu, wakati mwana anaingia kinywani mwa mama, na yeye ana uchungu katika kuzaa. 5. Na sehemu moja yao itatazamana na kutetemeka na kuziinamisha nyuso zao, na uchungu utawashika watakapomwona huyu mwana wa mwanamke ameketi katika kiti cha utukufu wake. 6. Na wafalme wenye nguvu na wote washikao nchi watamheshimu na kubariki na kumwinua yeye atawalaye juu ya vitu vyote aliyefichwa. 7. Kwa maana hapo kwanza mwana wa Adamu alikuwa amefichwa, naye aliye juu sana alimlinda kabla ya uwezo wake na kumfunua kwa wateule. 8. Na kusanyiko la watakatifu Na wateule watapandwa mbegu, na wateule wote watasimama mbele zake siku hiyo. 9. Na wafalme wote wenye nguvu na wakuu watawalao juu ya nchi wataanguka kifudifudi mbele zake na kumwabudu na kumtumaini huyu mwana wa Adamu na kumuomba na kumuomba rehema. 10. Na huyo Mola mlezi wa pepo atawasonga tu, na wafanye haraka kuondoka mbele yake, na nyuso zao zitajawa na haya, na giza litalundikwa juu yao. 11. Na malaika wa adhabu watawapokea ili walipize kisasi juu yao, kwa sababu wamewadhulumu watoto wake na wateule wake. 12. Nao watakuwa tamasha kwa wenye haki na wateule wake, watafurahi juu yao, kwa sababu ghadhabu ya Bwana wa Roho hukaa juu yao, na upanga wa Bwana wa pepo umelelewa pamoja nao. 13. Na wenye haki na wateule wataokolewa siku hiyo, na tangu wakati huo hawatauona uso wa wakosefu na wa madhalimu. 14. Naye Bwana wa Roho atakaa juu yao, nao watakaa pamoja na huyu mwana wa Adamu, nao watakula na kulala na kufufuka pamoja naye hata milele. 15. Na wenye haki na wateule watakuwa wameinuka katika nchi, na watakuwa wameacha kuziinamisha nyuso zao na kuvikwa mavazi ya uzima. 16. Na haya yatakuwa mavazi ya uzima mbele za Bwana wa Roho, na mavazi yenu yatachakaa, na utukufu wenu hautapungua mbele za Bwana wa Roho. Sura ya 63 mstari wa kwanza. Na siku zile wafalme wenye nguvu waishikao nchi watawasihi malaika wa adhabu, ambao watakabidhiwa wawape raha kidogo, wapate kuanguka chini na kusujudu mbele za Bwana wa Roho, na wangeweza kuzikiri dhambi zao mbele zake. Mstari wa pili. Nao watamhimidi na kumtukuza Bwana wa Roho na kusema, amebarikiwa Bwana wa Roho, na Bwana wa wafalme, na Bwana wa wenye nguvu, na Bwana wa wakuu, na Bwana wa wafalme, utukufu na Mola mlezi wa hekima, na kila siri iko wazi. Mstari wa tatu. Na uwezo wako ni wa vizazi vyote, na utukufu wako hata milele. Siri zako ziko ndani kabisa na zisizo na hesabu, na haki yako bila hesabu. Mstari wa 4. Sasa tunajua kwamba tunapaswa kumsifu na kumhimidi Bwana wa wafalme, yeye anayetawala juu ya wafalme wote. 5. Na watasema, nani atatupumzisha ili tumsifu, tumshukuru na tumhimidi, na tuwe waumini mbele ya utukufu wake? 6. Na sasa twatamani raha kidogo, wala hatupati; tunafukuzwa, wala hatupokei. Nuru imekoma mbele yetu, na giza ndiyo makao yetu hata milele. 7. Maana mbele zake hatukuamini wala hatukuheshimu jina la Bwana wa wafalme, wala hatukumsifu Bwana katika matendo yake yote, na tumaini letu lilikuwa katika fimbo ya ufalme wetu na utukufu wetu. 8. Na siku ya mtihani wetu na taabu zetu hakutuokoa, na wala hatupati pumziko la kuamini kwamba Mola wetu ni mwaminifu katika matendo yake yote na hukumu zake zote na uadilifu wake, na kwamba hukumu yake haifanyiki kuheshimu watu. 9. Na tutatoweka mbele ya uso wake kwa sababu ya matendo yetu, na dhambi zetu zote zitahesabiwa kwa uadilifu. 10. Sasa watawaambia, nafsi zetu zimeshiba vitu vya dhuluma, lakini haituzuii kwenda kwenye moto wa maumivu ya Jehanamu. 11.
Na baada ya hayo nyuso zao zitakuwa na giza na aibu mbele ya mwana wa Adamu, nao watatupwa mbali na uso wake, na upanga utakaa katikati yao mbele ya uso wake. 12. Na hivi ndivyo alivyosema Mola mlezi wa pepo. Hii ndiyo hukumu ya hukumu ya wenye nguvu na wafalme waliotukuka na wanaoshikilia nchi mbele za Bwana wa Roho. Sura ya 64 mstari wa kwanza. Na nikaona nyuso zingine mahali hapa kwa siri. 2. Nikasikia sauti ya malaika akisema, hawa ndiyo malaika walioshuka kutoka mbinguni juu ya nchi na kuwafunulia wanadamu mambo ya siri na kuwapoteza wana wa wanadamu kwamba wametenda dhambi. Sura ya 65 mstari wa kwanza. Na katika siku hizo Nuhu aliiona dunia kuwa imepanda na kwamba uharibifu wake umekaribia. Mstari wa pili. Akainua miguu yake kutoka huko, akaenda hata miisho ya dunia, akamwita babu yake Henoko. Na Nuhu akasema kwa sauti ya uchungu, nisikilizeni, nisikieni, msikilizeni, mara tatu. Mstari wa 3. Na akamwambia, niambie ni kitu gani kimefanyika katika ardhi, hata ardhi imechoka na kutikiswa, nisiangamizwe nayo. Mstari wa 4. Na baada ya wakati huu palikuwa na tetemeko kuu juu ya nchi, na sauti ikasikika kutoka mbinguni, nikaanguka kifudifudi. Mstari wa 5. Henoko babu yangu akaja akasimama karibu nami, akaniambia, kwa nini unanililia kwa uchungu na kwa huzuni? Mstari wa 6. Agizo limekuja kutoka mbele za uso wa Bwana juu ya wote wakaao juu ya dunia, kwamba mwisho wao umekaribia, kwa sababu wanazijua siri zote za malaika na jeuri yote ya watesi na nguvu zote, nguvu za siri na nguvu zote za wale wafanyao uchawi, na nguvu za kuvutia, na nguvu za wale wafanyao sanamu za chuma na za dunia nzima. Mstari wa 7. Na pia jinsi fedha inavyotokezwa katika mavumbi na ardhi, na jinsi chuma laini kinavyotoka ardhini. Mstari wa 8. Kwa risasi na zinki hazizalishwi kama zile za kwanza, chemchemi inayowatoa na malaika anayesimama humo, na huyo malaika ni mzuri sana. Mstari wa 9. Na baada ya hayo babu yangu Henoko akanishika kwa mkono wake na kuniinua na kuniambia, nenda, kwa maana nimemwomba Bwana wa Roho kuhusu kutetemeka huku kwa dunia. 10. Akaniambia, kwa sababu ya dhuluma yao hukumu yao imekamilika, wala haitahesabiwa mbele yangu katika habari ya miezi walioichunguza, na ambayo kwayo wameimaliza. Walijifunza kwamba dunia itaharibiwa na wale wanaoishi juu yake. 11. Wala hawatakuwa na pa kukimbilia milele, kwa sababu wamekwisha waonyesha siri na watahukumiwa. Lakini si wewe mwanangu. Bwana wa Roho anajua kuwa wewe ni safi na huna lawama hii kuhusu siri. 12. Naye amelitia nguvu jina lako kati ya watakatifu, na atakulinda na hao wakaao juu ya nchi, na kuwatia nguvu wazao wako katika haki, kwa ajili ya wafalme na heshima kuu. Na katika uzao wako kitatoka chemchemi ya mwenye haki na mtakatifu, isiyo na hesabu hata milele. Sura ya 66 mstari wa kwanza. Na baada ya hayo akanionyesha malaika wa adhabu ambao wametayarishwa kuja ili kufungua nguvu zote za maji yaliyo chini ya dunia.
ili iwe hukumu na uharibifu juu ya wale wote wanaoishi na kukaa juu ya nchi. Mstari wa 2. Bwana wa pepo akawaamuru wale malaika waliotoka nje wasiinue mikono yao, bali wangoje, kwa maana malaika hawa wako juu ya uwezo wa maji. Mstari wa 3. Nami nikaenda mbali na uwepo wa Henoko. Sura ya 67 mstari wa 1. Na katika siku hizo sauti ya Mungu ilikuwa pamoja nami, akaniambia, Nuhu, tazama sehemu imepanda kwangu, sehemu isiyo na lawama, sehemu ya upendo na wema. Mstari wa 2. Na sasa malaika wanajenga jengo la mbao, na watakapokwenda kwenye kazi hiyo, nitainua mikono yangu juu yake na nitalihifadhi, na kutoka humo itatoka mbegu ya uhai, na mabadiliko yatakuja ili dunia isibaki tupu. Mstari wa 3. Nami nitakutia nguvu mzao mbele yangu hata milele, kuwatawanya hao wakaao pamoja nawe juu ya uso wa nchi, nao utabarikiwa kuongezeka juu ya nchi kwa jina la Bwana. Mstari wa 4. Na watazingira wale malaika walioonyesha dhuluma katika bonde lile la moto ambalo babu yangu Henoko alinionyesha hapo awali huko magharibi, katika milima ya dhahabu na ya fedha na ya chuma na chuma laini na ya zinki. Mstari wa 5. Kisha nikaona bonde lile ambalo ndani yake kulikuwa na mtikiso mkuu wa mtikiso wa maji. Mstari wa 6. Na hayo yalipotukia, palitokea ule moto wa chuma utiririkao, na katika ule mtikiso uliwatikisa mahali pale, harufu ya kiberiti ikashikana na maji hayo, na lile bonde la malaika waliopotea likaungua chini ya ardhi hiyo. Mstari wa 7. Na katika bonde la dunia inatoka mito ya moto, ambapo hao malaika waliopoteza wakao juu ya nchi wamehukumiwa. Mstari wa 8. Na maji hayo yatakuwa zile siku kwa wafalme na wenye uwezo na waliotukuka na hao wakao juu ya nchi, dawa ya roho na mwili, bali hukumu ya roho, kwa maana roho zao zimejaa tamaa, ili waadhibiwe katika miili yao, kwa sababu wamemkana Bwana wa roho na kuona hukumu zao kila siku, na bado hawaamini katika jina lake. Mstari wa 9. Na kadri kuungua kwa miili yao kunavyoongezeka, kutakuwa na mabadiliko katika roho zao hata milele, kwa maana hakuna mtu atakayenena neno lisilofaa mbele za Bwana wa roho. Mstari wa 10. Kwa maana hukumu iko juu yao, kwa sababu wameamini katika tamaa ya miili yao na kuikana roho ya Bwana. 11. Na maji hayo yenyewe siku zile yanabadilika, kwa maana malaika hao watakapohukumiwa siku zile, joto la chemchemi za maji hubadilika, na malaika wanapopanda, maji haya ya chemchemi hubadilika na kuwa baridi. 12. Kisha nikamsikia Mikaeli mtakatifu akijibu na kusema, hukumu hii ambayo kwayo malaika wamehukumiwa ni ushuhuda kwa wafalme na wenye uwezo na kwa wale wanaoishika dunia. 13. Kwa maana maji hayo ya hukumu ni uponyaji wa malaika na mauti kwa miili yao, lakini hawataona wala hawatasadiki ya kuwa maji hayo yanabadilika na yatakuwa moto uwakao milele. Sura ya 68 mstari wa 1. Na baada ya hayo babu yangu Henoko alinipa ishara za siri zote katika kitabu na mifano ambayo alipewa, na akaikusanya kwa ajili yangu katika maneno ya kitabu cha Mithali. Mstari wa 2.
Na siku hiyo Mikaeli mtakatifu akajibu akamwambia Rafael, nguvu za roho hunitia nguvu na kunikasirisha kwa sababu ya ukali wa hukumu ya siri, hukumu juu ya malaika. Ni nani awezaye kustahimili ukali wa hukumu iliyokwisha pita na kubakia, na ambayo kwayo wanayeyuka? Mstari wa 3. Na Mikaeli mtakatifu akajibu tena na kumwambia Rafael, ni nani ambaye moyo wake haujalainishwa kwa ajili yake, na ambaye viuno vyake havitikiswi na neno hili? Imewajia hukumu kutoka kwa wale waliowatoa. Mstari wa 4. Ikawa alipokuwa amesimama mbele ya Bwana wa Roho, Mikaeli mtakatifu akamwambia Rafael, nami sitakuwa upande wao machoni pa Bwana, kwa maana Bwana wa Roho amewakasirikia, kwa sababu wanafanya kana kwamba wametengwa na malaika watakatifu. Mstari wa 5. Kwa hiyo hukumu iliyostirika inakuja juu yao hata milele. Kwa hivyo si malaika wala mwanadamu hatapokea sehemu yake, bali wao peke yao watapokea hukumu yao milele. Sura ya 69 mstari wa kwanza. Na baada ya hukumu hii watawatia hofu na kuwakasirisha, kwa sababu waliwaonyesha wale wakaao juu ya ardhi. Mstari wa 2. Na tazama majina ya malaika hao, na haya ni majina yao. Wa kwanza ni Samiaza, wa pili Alistikifa, wa tatu Amen, wa nne Kakabael, wa tano Turel, wa sita Rumjal, wa saba Daniel, wa nane Nukael, wa tisa Barahel, wa 10 Azazel, wa 12 Baritajal, wa 13 Basasael, wa 14 Ananel, na wa 15 Turjal, 16 Simapisal, 17 Jatarel, 18 Tumael, 19 Tarel, na wa 20 Ruzelele. Mstari wa 3. Na hawa ndio wakuu wa malaika, na majina ya wakuu wao juu ya 100, na wakuu wa 50, na wakuu wakuu zaidi ya 10. Mstari wa 4. Jina la Yekun wa kwanza, yeye ndiye aliyewapoteza watoto wote wa malaika watakatifu na kuwaongoza chini duniani na kuwapoteza kwa njia ya binti za wanadamu. Mstari wa 5. Na wa pili anaitwa Asibel, ndiye aliyewafundisha watoto wa malaika watakatifu hila mbaya na kuwapoteza ili kuharibu miili yao pamoja na binti za wanadamu. Mstari wa 6. Na watatu anaitwa Gadriel, ndiye aliyewafundisha watoto wa wanadamu mapigo ya mauti, akampoteza Hawa, akawaonyesha wanadamu silaha za mauti, kanzu ya chuma na ngao na upanga wa vita na silaha zote za mauti kwa wanadamu. Mstari wa 7. Na kutoka mkononi mwake wamewajia wakaao juu ya nchi tangu wakati huo hata milele. Mstari wa 8. Na wanne anaitwa Panemu, amewafundisha wana wa binadamu uchungu na utamu na kuwafundisha siri zote za hekima yao. Mstari wa 9. Aliwafundisha watu kuandika kwa wino na maandishi, na kwa hiyo wengi wamefanya dhambi tangu milele na milele na hata leo. Mstari wa 10. Kwa maana wanadamu hawakuzaliwa ili waimarishe uaminifu wao kwa kalamu na wino. Mstari wa 11. Kwani mwanadamu hakuumbwa kwa njia nyingine kuliko malaika, ili wawe waadilifu na wasafi, na mauti ambayo huharibu vitu vyote haingewagusa, lakini kwa ujuzi wao wanaangamizwa, na kwa uwezo huu inawala. Mstari wa 12. Na watano anaitwa Kasjeda. Amewafundisha wana wa watu mapigo yote mabaya ya roho waovu na mashetani, mapigo ya kuzaa tumboni, hata kuanguka na kupigwa kwa roho, kuumwa na nyoka na kupigwa kwa adhuhuri, mwana wa nyoka ambaye jina lake ni Taba. Mstari wa 13. Na hii ndiyo hesabu ya Kasibel aliyewaonyesha watakatifu kichwa cha kiapo alipokaa juu katika utukufu, na jina lake ni Bekha. Mstari wa 14. Huyu akamwambia Mikaeli mtakatifu awaonyeshe lile jina la siri, wapate kuliona jina hilo la siri na kulitaja jina hilo kwa kiapo, nao watetemeke mbele ya jina hilo na kiapo, ili kuonesha watoto wa wanadamu yote yaliyo siri. Mstari wa 15. Na hii ndiyo nguvu ya kiapo hicho, kwa kuwa kina nguvu na uweza. Na akaweka kiapo hiki akae kwenye mikono ya Mikaeli mtakatifu. Mstari wa 16. Na hizi ndizo siri za kiapo hiki, na zikatiwa nguvu kwa kiapo chake, na mbingu ikasimamishwa kabla ya kuumbwa ardhi na milele. Mstari wa 17. Na kwa hayo ardhi iliwekwa juu ya maji, na kutoka mahali pasiri milimani hutoka kwa uzuri maji kwa walio hai, tangu kuumbwa kwa ulimwengu hata milele. Mstari wa 18. Na kwa kiapo hicho bahari iliumbwa, na kama msingi wake akaiweka mchanga kwa ajili yake wakati wa ghadhabu, na haithubutu kupita tangu kuumbwa kwa ulimwengu na kwenda milele. Mstari wa 19. Na kwa kiapo hicho vilindi viliimarishwa na kusimama, na haviondoki mahali pake kutoka milele na milele. 20. Na kwa kiapo hicho jua na mwezi hukamilisha mwendo wao, wala haviondoki katika amri zao tangu milele na milele. 21. Na kwa kiapo hicho nyota hukamilisha mwendo wao, na anaziita majina yao tangu milele na milele. 22. Na pia roho za maji na za pepo na za zefiri zote na njia zao kulingana na miungano yote ya roho. 23. Na ndani yake zimehifadhiwa hazina za sauti ya ngurumo na mwanga wa umeme, na zimehifadhiwa hazina za mvua ya mawe na baridi kali, hazina za ukungu na hazina za mvua na ya umande. 24. Na hawa wote wanaamini na kumshukuru Mola mlezi wa pepo na kumuhimidi kwa uwezo wao wote, na chakula chao ni shukurani, na wanashukuru na kusifu na kuinua kwa jina la Mola mlezi wa roho milele. 25. Na juu yao kiapo hiki kina nguvu, na wamehifadhiwa nacho, na njia zao zimehifadhiwa, na njia haziharibiki. 26. Kukawa na furaha kuu kati yao, nao wakabariki na kuheshimika na kutukuzwa, kwa sababu jina la mwana wa Adamu lilikuwa limefunuliwa kwao. 27. Naye ameketi juu ya kiti cha utukufu wake, na akapewa jumla ya hukumu mwana wa Adamu, na kuangamiza wenye dhambi watoke juu ya uso wa nchi, na hao watendao dhambi wameipoteza ardhi. 28. Watafungwa kwa minyororo na kufungwa katika mahali pa kukutanikia pa uharibifu, na kazi yao yote itatoweka juu ya uso wa dunia. 29. Na tangu wakati huo na kuendelea hakuna kitu kitakachoharibika, kwa kuwa yeye mwana wa Adamu ametokea, naye ameketi juu ya kiti cha utukufu. Uovu utatoweka mbele ya uso wake na kuondoka, lakini neno la mwana wa Adamu litakuwa na nguvu mbele za Bwana wa roho. Huu ni mfano wa tatu wa Henoko. Sura ya 70.
Mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo, jina lake liliinuliwa wakati wa uhai wake kwa yule mwana wa Adamu, kwa Bwana wa Roho, mbali na hao wakao juu ya nchi. Mstari wa pili. Ikainuliwa juu ya magari ya Roho, na jina likaondoka katikati yao. Mstari wa tatu. Na tangu siku ile sikuvutwa katikati yao, naye akaniweka kati ya pepo mbili, kati ya kaskazini na magharibi, pale ambapo malaika walizichukua zile kamba ili kunipimia mahali pa wateule wa wenye haki. Mstari wa 4. Na huko niliwaona baba wa kwanza wa wenye haki wakaao mahali patangu mwanzo. Sura ya 71 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo roho yangu ikafichwa, ikapanda mbinguni. Hapo nikaona wana wa malaika wakikanyaga mwali wa moto. Mavazi yao yalikuwa meupe, na mavazi yao pia, na nuru ya nyuso zao ilikuwa kama birauli. Mstari wa pili. Kisha nikaona mito miwili ya moto, na nuru ya moto ule ikawaka kama gugu. Nikaanguka kifudifudi mbele za Bwana wa Roho. Mstari wa tatu. Na Mikaeli, malaika kutoka miongoni mwa wakuu wa malaika, akanishika mkono wa kuume na kuniinua na kuniongoza hadi kwenye siri zote za rehema na siri za haki. Mstari wa 4. Naye akanionyesha siri zote za miisho ya mbingu na hazina zote za nyota na mianga, na kwa nini zinakwenda mbele za watakatifu. Mstari wa 5. Roho ikampeleka Henoko hadi mbinguni, na nikaona pale katikati ya mwanga jinsi kulikuwa na kitu kilichojengwa kwa jiwe la kioo, na kati ya mawe haya ndimi za moto hai. Mstari wa 6. Na roho yangu ikaona jinsi moto ulivyoizunguka nyumba hii, katika pande nne za mito iliyojaa moto ulimi hai, na jinsi walivyoizunguka nyumba hii. Mstari wa 7. Na pande zote walikuwako maserafi na makerubi na ofanimu. Hawa ndio wasiolala usingizi, bali wanakilinda kiti cha enzi cha utukufu wake. Mstari wa 8. Kisha nikaona malaika 1,000 wasioweza kuhesabiwa mara elfu na 10,000 mara 10,000, wakaizunguka nyumba hiyo. Na Mikaeli na Rafaeli, Gabrieli na Fanueli na malaika watakatifu walioko juu mbinguni wanaingia na kuondoka katika nyumba hiyo. Mstari wa 9. Mikaeli na Gabrieli na Rafaeli na Fanueli na malaika wengi watakatifu wasiohesabika wakatoka katika nyumba ile. Mstari wa 10. Na pamoja nao mkuu wa siku, kichwa chake cheupe na safi kama sufu, na mavazi yake yasiyo maelezo. 11. Nikaanguka kifudifudi, mwili wangu wote ukayeyuka, roho yangu ikabadilika, na nililia kwa sauti kuu, kwa roho ya uwezo, na nikabariki na kuheshimu na kuinuliwa. 12. Na baraka hizi zilizotoka kinywani mwangu zilipendeza mbele ya yule mkuu wa siku. 13. Na huyo mkuu wa siku akaja pamoja na Mikaeli na Gabrieli na Rafaeli na Fanueli, na pamoja na maelfu na malaika 10,000 mara elfu wasiohesabika. 14. Na malaika huyo akanijia na akanisalimia kwa sauti yake na akaniambia, wewe ni mwana ya mwanadamu aliyezaliwa kwa haki, na haki inakaa juu yako, wala haki yake mkuu wa siku haitaondoka kwako. 15. Naye akaniambia, anakuiteni amani kwa jina la ulimwengu ujao, kwani amani hutoka humo tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Na hivyo itakuwa kwenu hata milele na milele, hadi milele. 16. Na wote ambao wataendelea kutembea katika njia yako, yani wewe ambaye haki haikuachi milele, makao yao yatakuwa pamoja nawe, na hawatatenganishwa nawe milele na kutoka milele hadi milele. 17. Na maisha marefu yatakuwa kwa huyo mwana wa Adamu, na amani itakuwa kwa wenye haki, na njia yake ya haki kwa wenye haki, kwa jina la Bwana wa roho hata milele. Tutaishia hapo kwa sasa. Tafadhali tukutane katika mwendelezo. Usikose mwendelezo wa simulizi ya kitabu cha Henoko kama inavyosimuliwa kwako nami Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanipata kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka, ili kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zipo katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, yani PROMOVER, Promover TV. Mawasiliano yetu ni haya: kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074 462. Barua pepe yani email ni promover160@gmail.com, yani promover160@gmail.com. Asante sana kwa kufuatilia. Tukutane kwenye mwendelezo. Usisahau kusambaza ujumbe huu kadri uwezavyo na utabarikiwa sana. Asante.